Karibuni tutafakari tena kwa pamoja, na hii ni sehemu ya 4 ya tafakari ya jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ujumbe wetu wa leo unasema, walimwita nani? Walimwita Bwana wetu Yesu Kristo nani? Katika tafakuri zilizotangulia tumekuwa tukijadili kuhusiana na jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, na swali ambalo tumekuwa tukijiuliza ni je, jina Yesu ndilo jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo tunalisoma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 kuwa kwa jina hilo kila goti litapigwa, la mbinguni, duniani na chini ya ardhi, au kuna jina jingine? Lakini kabla tujaendelea, nikuulize, ni kwa nini Mungu alimkirimia Yesu jina hili la mamlaka kuu? Kuna umuhimu gani wa kumkirimia jina hili la mamlaka kuu? Jibu lipo katika Yohana sura ya 5 mstari wa 23 kwamba ni ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Biblia inasema asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba ambaye amemtuma. Tuliona jina hili alilopewa Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu Baba ni jina lake Mungu Baba mwenyewe, kama tunavyosoma katika Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, na vile vile tunaona Yesu alitaja katika Yohana 5 sura mstari wa 23, mimi niko. Sasa je, jina hili linaitwaje? Ili kuweza kuling'amua vyema, tutaangalia majina aliyoitwa Bwana wetu Yesu Kristo na wengine. Tunaposema wengine, tunamaanisha manabii, malaika, mitume, waandishi wa Injili, watu na Mungu Baba mwenyewe. Kuna majina mengine ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alijiita mwenyewe. Pengine hayo tutayatafakari katika tafakuri inayokuja. Lakini leo tunatazama majina aliyopewa na wengine. Kama tulivyosema, alipewa na watu, waandishi wa Injili, mitume, malaika, manabii na Mungu Baba mwenyewe. Sasa majina aliyopewa Bwana wetu Yesu Kristo ni mengi. Labda pengine tuyagawe katika makundi kadhaa. Kundi la kwanza la majina aliyoitwa Bwana wetu Yesu Kristo ni yale majina yanayoelezea asili yake na uungu wake. Kwa mfano, Yesu aliitwa Neno, na hii tunaisoma katika Yohana sura ya 1 mstari wa 1. Naye Neno, au hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, na Neno alikuwa Mungu. Hakuna chochote kilichoumbwa pasipo yeye. Kwa hiyo tunaona Yesu aliitwa Neno. Jina la pili aliitwa sura ya Mungu asiyeonekana, na hii tunaisoma katika Wakolosai sura ya 1 mstari wa 15. Jina jingine aliitwa mwana wa pekee. Hii inapatikana katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yesu pia aliitwa Imanueli, kama Biblia inavyosema, nao watamwita Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Mathayo sura ya 1 mstari wa 23. Yesu pia aliitwa Alfa na Omega, kama tunavyoweza kusoma katika Ufunuo sura ya 1 mstari wa 8. Aliitwa pia Mwenyezi, kama tunavyoweza kusoma pia katika Ufunuo sura ya 1 mstari ule ule wa 8. Aliitwa Baba wa milele, Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Akaitwa Amina, na hii tunaipata katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14. Kundi la pili ni lile la majina ambayo yanaelezea utume wake na utimilifu wa unabii. Kwa mfano, Yesu aliitwa Masiha au Masihi, kama tunavyoweza kusoma katika Yohana sura ya 4 mstari wa 25 mpaka ule wa 26. Aliitwa Shilo, na hii tunaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 10. Aliitwa pia Chipukizi au Tawi, Zekaria 6 mstari wa 12. Yesu katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5 aliitwa Simba wa kabila la Yuda. Vilevile ukisoma Mathayo 27 mstari wa 37, Yesu aliitwa Mfalme wa Wayahudi. Pia Yesu aliitwa nabii kama tunavyoweza kusoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15 na Matendo sura ya 3 mstari wa 22. Lakini pia Yesu aliitwa mtu wa huzuni kama tunavyoweza kusoma katika Isaya sura ya 53 mstari ule wa 3. Kundi jingine ni yale majina yanayoendana na huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani. Kwa mfano, aliitwa seremala kama tunavyoweza kusoma katika Marko sura ya 6 mstari wa 3. Aliitwa pia mwalimu, Yohana sura ya 3 mstari wa 2. Akaitwa Bwana au mwalimu mkuu, ambapo tunaisoma katika Yohana sura ya 13 mstari wa 13. Yesu aliitwa mtumishi kama tunavyoweza kusoma katika Isaya 42 sura ya mstari wa 1 na katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 Yesu aliitwa shahidi mwaminifu na wa kweli. Tutazame tena kundi jingine la majina ambayo yanamwelezea Kristo kama mchungaji, kuhani na mlinzi. Yesu aliitwa mchungaji mwema. Tunaisoma hiyo katika Yohana 10:11. Aliitwa mchungaji na askofu wa roho zetu, kama tunavyoweza kuisoma katika Pita wa kwanza sura ya 2 mstari wa 25. Yesu aliitwa mwamba, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 4. Lakini katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 aliitwa jiwe kuu la pembeni. Yesu akaitwa kuhani mkuu kama tunavyoweza kuisoma katika Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 14. Tutazame pia katika kundi au majina ambayo tunaweza tukayaweka katika kundi la wokovu, upatanisho na imani, ambapo Yesu tunaona anaitwa mwana kondoo wa Mungu, ambapo tunalipata hilo katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Yesu aliitwa Mwokozi, Luka sura ya pili mstari wa 11. Pia akaitwa Mkombozi, na hii tunaipata katika Ayubu sura ya 19 mstari wa 25. Aliitwa Mpatanishi, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 5. Aliitwa Msaidizi au Mwombezi, na hii tunaipata katika Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 1. Kuna majina mengine ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo yanaendana na upendo na uhusiano wake na kanisa, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo aliitwa kichwa cha kanisa, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 18. Akaitwa Bwana harusi, Mathayo 9 mstari wa 15. Aliitwa pia mpendwa, ambapo Mungu alisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, Mathayo 3:17. Akaitwa mfalme wa amani, Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Kuna yale majina ambayo yanaelezea ufalme, hukumu na utukufu wa milele. Kwa mfano, Yesu aliitwa hakimu wa kweli. Hii tunaisoma katika Matendo sura ya 10 mstari wa 42. Aliitwa hakimu, alafu akaitwa hakimu wa haki, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 8. Ufunuo 19:16, Yesu anaitwa mfalme wa wafalme. Pia akaitwa Bwana wa mabwana, Ufunuo 19:16. Yesu pia aliitwa mwana wa Adamu, Mathayo 8 mstari ule wa 20. Pia akaitwa mapambazuko katika Luka sura ya kwanza mstari wa 78. Vile vile akaitwa nyota angavu ya asubuhi, ambayo hii tunaiona katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 16. Haya ni baadhi ya majina tu aliyoitwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo yanapatikana katika maandiko matakatifu. Kama tulivyosema, majina haya aliitwa kutokana na hali fulani, kama tulivyoweza kuzigawa katika makundi hayo. Sasa swali ni je, katika majina hayo ni jina jipi ambalo unadhani Bwana wetu Yesu Kristo alikirimiwa na Mungu Baba kama jina la mamlaka kuu? Je, jina hilo liko hapa au tuendelee kusubiri majina mengine, hasa yale aliyojiita mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo pale aliposema mimi ni. Kwa mfano, mimi ni mchungaji mwema. Tutatazama majina hayo katika tafakari itakayofuata. Tumsifu Yesu Kristo.